Karibu kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kila siku za Jumatano huwa tunakuwa na mijadala ya kielimu zaidi, na hapa huwa tunapeana elimu kama sio kujuzana kitu ambacho ni lazima kwa umuhimu kabisa kuelimishana. Hii leo tutakuwa tukiangazia nafasi ya malezi katika mafanikio ya kielimu. Kuna nafasi gani ya malezi kwenye mafanikio ya kielimu ya mtoto? Wazazi wamekuwa na wajibu ambao tunawapongeza, wanalipa ada, wanalipa mahitaji mbalimbali ambayo yanahitajika zikiwemo uniform na kadhalika. Lakini unapomtoa yule mtoto kule shuleni ukamrudisha kwenye nyumba, kuna nafasi gani tunapozungumzia malezi sasa? Haya malezi yana nafasi gani katika mafanikio ya huyu mtoto kielimu? Kulipa ada peke yake inatosha ama malezi na yenyewe yanaweza yakasababisha huyu mtoto akafanya vizuri ama akafanya vibaya? Nipo na Dr. Saidi Sima. Huyu ni mhadhiri wa chuo kikuu cha hapa jijini Dar es Salaam, akifundisha hisabati, moja kati ya somo ambalo mimi mwenyewe nilitoka spidi kweli kweli. Asante sana Dr. Sima Saidi kwa kufika. Tuna pointi ya msingi tukisema hivi kielimu kuna nafasi ya malezi kwa walezi na wazazi nyumbani katika mafanikio ya elimu.
Haina shaka, kwanza labda ni kushukuruni katika kunishirikisha pia katika mada hii, sababu sisi pia ni watu wa elimu. Kwa hiyo tunapokuwa na vijana tunawaandaa, huwa tunajaribu kuangalia ni namna gani hawa vijana wanafanikiwa. Sasa uhusiano kati ya malezi na elimu ni mkubwa sana, na hasa anapokuwa katika mwanzo wa maisha yake, kwa maana kama akiwa mtoto mpaka anakuja kufanikiwa.
Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine unapoona ufanisi wa mtoto unaona kabisa inategemea aliandaliwaje. Kwa hiyo maandalizi ni kitu cha msingi sana. Na labda niingie tu kwamba kwa nini tunazungumzia uhusiano wa malezi na elimu. Haina shaka kila mtu anaelewa kwamba dhana nzima ya maisha yetu hasa yahitaji kuwa na elimu. Na kuwa na elimu ni kustaarabika kwa jamii, na ndio maana unasema huyu bwana kasoma kaelimika, na namna anavyofanya mambo yake. Maana wakati mwingine huwa tunasema kwamba una elimu lakini kiasi gani umeelimika, kwa maana kwamba unakuwa mstaarabu, ni mtu ambaye una mambo mazuri mazuri ya kijamii, unakubalika katika jamii na pia katika familia yako tuseme. Kwa hiyo najaribu kuhusianisha haya malezi ya watoto au vijana wetu na elimu, ambao ni jambo muhimu sana. Sasa nitatoa mazingira ambayo tunayaona kila leo kwenye mazingira ya malezi.
Naam.
Niseme tu tukifafanua swala la elimu, kimsingi elimu mimi huwa naipa kama nafasi aina mbili, aina kuu mbili, ikiwemo kwanza, elimu ya kwanza ni kumjua Muumba. Ni elimu muhimu sana. Lazima ukishamjua Muumba unakuwa na hofu kwanza, hata ukiambiwa hiki kibaya unajua kwamba hiki kizuri, unajua kufuata na kuacha. Halafu elimu nyingine sasa ndio hii ya mazingira ambayo tulionayo.
Naam.
Amefika hatua fulani, umekuwa mtaalamu fulani. Kwa hiyo hayo yote yanahitaji maandalizi. Na ndio maana hata katika mara nyingi kila pande, upande wa dini Waislamu wanaandaa watoto wa madrasa wakiwa wadogo, na Wakristo naye pia wanapeleka katika elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Na hii ni elimu muhimu pia katika kujua hofu mapema tu, ili baadaye sasa tuje kuzungumzia kwamba tunakuwa na watu ambao wanaharibu mali za umma na mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni vitu muhimu pia kuvijua. Sasa tukija katika mazingira yetu sasa, hii elimu ya kuandaliwa, najaribu kuangalia uzoefu wangu, na hasa tunapozungumzia changamoto za vijana katika malezi na hasa wazazi. Lazima tukubali kwamba sisi kama wazazi tukimuona mtoto anakosea, wa kwanza mwenye tatizo ni sisi wenyewe. Sababu wakati mwingine tunasema hawa watoto wa siku hizi tunawakataa, lakini kiuhalisia ni kwamba sisi ndio tunatakiwa kuwasimamia.
Yes.
Sasa ni jambo muhimu sana kuwalea vijana katika mazingira ambayo yatawafanikisha katika elimu yao. Na niseme tu kwa mazingira sasa hivi ambayo nayaangalia, sababu wakati mwingine watu ukikaa unaangalia kuanzia miguuni kwako mpaka wanaokuzunguka au majirani na ndugu zako. Kuna changamoto sana kubwa ya upande wa malezi katika familia. Moja ni kwamba unakuta mara nyingi watoto wanalelewa na upande mmoja, baba na mama labda wanaachana. Hilo malezi kwa kweli linaharibu maandalizi ya ukuaji mtoto. Na hii mara nyingi ninavyoona, mara nyingi wanaachiwa hiyo kazi ya kina mama, anabwagiwa watoto wako pale, vijana hao wanaume wanatawanyika, wanaenda kwingine. Wengi tu ambao nawafahamu katika mazingira yetu ya kila leo ya familia na vitu kama hivi. Sasa hilo tayari ni tatizo katika malezi. Kwa hiyo tusipokuwa na ukaribu wa kumpa support kijana au mtoto wetu, tayari tunamwandalia misingi mibaya ya kielimu. Na mara nyingi sasa ambako tunaona hata katika familia zetu tunakuta kwamba kutokana na haya mazingira mtoto ambaye analelewa, hata akienda darasani anafikiria baba mama leo walikuwa Wamekwazana. Ni mazingira ambayo kwa kweli tunawakwaza watoto, lazima tukubali, na ndio wakati mwingine tunaona ni vitu vya kawaida, lakini vinaumiza sana. Ya, vinaumiza. Kwa hiyo malezi ndio msingi wa kumwanzisha mtoto aweze kujiandaa sana hii elimu ambayo yote ya kumjua Mwenyezi Mungu na pia ya mazingira. Kwa hiyo nafasi ya wazazi wote kwa pamoja ni muhimu sana kuliko mmoja yuko kule mwingine yuko kwingine. Kwa hiyo hilo nataka tu nizungumzie kwa sababu lina nafasi yake hasa katika kuleta yale ukaribu au useme mapenzi kati ya wazazi na mtoto.
Kwa mfano katika juhudi zako ambazo huwa naziona za kuhamasisha watu waipende hisabati, uona chama chenu cha hisabati mmekuwa mkizunguka baadhi ya maeneo hapa nchini, unadhani na kuna vitu huwa mnagundua, unadhani vile vitu vina nafasi ya kuwa solved, kutatuliwa kuanzia kule nyumbani, sio mpaka tuwabwagee zigo nyinyi walimu tukishafika darasani? Kwa sababu hata siku hizi mzazi mtoto wake akikosea utasikia huko shule mnafundishwa nini?
Nipende hilo somo. Huko shule mnafundishwa nini? Ya, kwa kweli kama ulivyozungumza haina shaka nafasi katika kila somo. Tukija somo letu la hisabati ambalo ndo tunapambana katika kulihamasisha na kuangalia namna ya kupunguza matatizo yake, yanaeleweka sababu ufaulu wake bado uko chini, bado form 4 bado hujavuka 20% ya ufaulu, japo mwaka huu iliongezeka 1%. Sasa tunarudi kule kule kwamba somo lina changamoto, lakini wazazi nao pia, sababu hata ndugu zangu wanasema hili somo kwanza mimi nilishindwa, utajua mwenyewe huko. Ukishamwambia hivi tayari umeshamkatisha tamaa. Wewe mwambie kwa mfano kama sasa hivi masomo ya science na hisabati sasa hivi ndio hasa hot cake. Ukitaka ajira, teknolojia, viwanda ndio mambo yenyewe ya hisabati na science. Kwa hiyo tayari umjengee tu, usimweleze kwamba mimi ilinishinda. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo unapokuwa nao katika mazingira hayo, mtafutie mwalimu mzuri na angalia namna gani, kuliko kumwambia kwamba hili somo lilinishinda basi wewe utajua mwenyewe huko. Ukishasema hivyo tayari umeshampa ule uwezo wa kutolipenda somo na kuwekea mazingira ambayo ni pingamizi. Kwa hiyo ndio maana sisi tunapokuwa tunahamasisha tunasema jamani, nafasi ya wazazi ni kuwahamasisha na kuwapa namna nzuri au kuwapa sema motisha vijana wetu au watoto wetu wanapokuwa wamefanya vizuri na pengine wayapende haya masomo. Na kwa kweli sasa hivi lazima hatuna ujanja. Kwa mazingira ambayo yalivyo, kwa kweli sehemu kubwa tunakosa watu wa science. Natoa mfano tu kwamba hata ajira za serikali zilipotoka za ualimu, wametaka watu 4,000 wastani, wakapatikana watu 3,000. Wakiongeza tena bado hawajafikia maana yake, lakini sehemu zingine wameshafurika. Kwa hiyo kwa kweli hakuna ujanja. Na bahati nzuri masomo ya science huwa tunaita kama ni set, ni universal set. Ukiwa science unaweza kwenda art. Ukiwa umesoma PCB, kuna rafiki yangu alisoma PCB baadaye akasoma sheria, ni mwanasheria. Kwa hiyo kuna uwezo, nafasi kubwa kwamba ukiwa yaweza masomo ya science tayari nafasi masomo mengine unaweza ukacheza nayo. Lakini sio rahisi mtu akasoma HGL akaenda kusomea engineering. Ni changamoto kidogo. Japo inaweza kutokea kwa namna fulani, labda kwa hizi soft tunaita soft skills au tuseme, nakumbuka sababu nina rafiki yangu mmoja naye alisoma HGL baadaye ali manipulate baadaye akasoma computer science. Yaani computer sababu kidogo na yenyewe sio vitu vilivyo tofauti na engineering ambayo inahitaji mathematics zaidi. Kwa hiyo najaribu tu kuhusianisha kati ya haya masomo yetu na ajira na mambo mengine ambayo yanahusianisha na masomo yetu haya ya science. Kwa hiyo ukiwapa moyo sasa, kwa maana kwamba ukimwambia mtoto hapa, mimi bila kufaulu hisabati sikuelewi, hebu pambana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unamjengea sasa ule moyo wa kupenda masomo ya hisabati na science, na ndio maana tunayahitaji kwa kweli. Maana mpaka sasa hivi idadi ya walimu kwa mfano ni pungufu kutokana na kwamba hawapo, watu wameshakimbia science. Sasa kwa hiyo kwa kweli hatuna ujanja, lazima tukubali kwamba katika mazingira haya tulionayo, wazazi, walezi wenzangu, hatuna namna. Hebu tuwasimamie vijana wetu katika masomo haya vizuri, kuwapa support. Na natoa mfano mmoja kwamba unajua nafasi ya mzazi. Wakati mwingine rafiki yangu alikuwa ananiambia lazima uwe mzazi ambao unakuwa na ukaribu na familia yako. Sio baba ukija tu ukiingia nyumbani watoto hao wamekimbia kujificha. Sasa hicho kitu hakipo katika malezi mazuri ya mtoto akija sema mmesomaje vijana, ehe leo mmefanya nini? Inakuwa ni vizuri, anapenda. Hata mtoto anakuwa rahisi hata kukudadisi. Sasa sio baba unakuwa mkali au yani ukiingia tu au pipi pipi huwaona.
Washapotea.
Sasa hilo na yenyewe lazima tujitathmini kama wazazi, walezi wa watoto, tuna nafasi yetu pia katika kuwapa moyo. Kwa hiyo wakati mwingine kuna mambo kadhaa kadhaa ambayo naye muhimu kuwaangalizia. Ratiba zao, wanasomaje, masomo wanakujaje kufanya homework. Sababu ulikuwa unasema watoto mnafundisha kule na nini? Uangalia, ukishaachua kule shuleni na wewe nafasi yako muangalia. Na ndio maana huwa wazazi wengi wanaojitahidi kwa kweli Niseme kwa mfano kina mama wanajaribu kuangalia mtoto amepewa homework gani, anamfanyia, anamsimamia anafanya, anamsimamia anafanya. Na ndio nilivyoona wengi ambao walikuwa wanasema jioni utakuta kwamba kila mtu kameza kake, wewe umefanya homework hivi. Sasa hilo ndio namna ya kumwandaa sasa nafasi yako. Maana yake ni kwamba akiwa shuleni yuko anasimamiwa, akirudi nyumbani anasimamiwa. Utaona kabisa malezi yake au sema elimu yake kwa jumla itaenda sawa sawa.
Yes, Dr. Said Sima huyu ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha hapa jijini Dar es Salaam, katika akifundisha hisabati, na kama unavyomwona anafanana na Fofiga. Na alitaja moja kwa moja kozi ya HGL ambayo ilikuwa ndio kozi yangu, na nakujuza tu kirefu cha HGL wakati ule si tupo inaitwa High Government Leaders. Muda mchache ujao basi tutarudi, kutakuwa na mengi ambayo yataendelea na nitaruhusu simu yako usitoke. Asante sana kama upo Singida vijijini hapo mkoani Singida katika kijiji cha Kijota na unafuatilia EATV saa 1, bila kusahau ndugu zangu mlioko hapo Shinyanga maeneo ya Lubaga ikiwemo Lubagaini, na wanafuatilia wote EATV saa 1. Mimi ni Samson Charles hapa tukijadili nafasi ya malezi katika mafanikio ya kielimu hapo nyumbani. Wewe kama mzazi, hebu nikusikie kupitia 0683074636. Hebu tuangie simu na wewe unipe maoni yako na unipe nafasi yako kama mlezi kimalezi, ukiacha kutoa ada, ukiacha kumnunulia madaftari, sare na kadhalika, malezi yako hapo nyumbani yana nafasi gani katika mafanikio ya huyo ambaye unamsomesha? Ama ukifika nyumbani watoto wanaingia uvunguni. Umeona bwana, nikiwa na Dr. Said Sima ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha hapa Dar es Salaam. Hiyo kuingia uvunguni unajua hujabahatisha, nilishai kushuhudia sehemu moja. Nilishai kabisa, inapigwa popo, ikipigwa oni, mwenye kuchukua vyombo anaosha, mwenye yani unafanya kazi ambayo hukutarajia. Lakini haya malezi katika kumshepu huyu mtoto yanatakiwa yaanzie kindergarten, ama unamvizia vizia ishafika la tatu pale ndo unaanza kukoma naye, na ukianza kwa labda kunaweza ukawa umechelewa sana na kadhalika.
Ya, kimsingi malezi yanaanzia toka mtoto atakapokuwa amezaliwa kimsingi. Ndio maana hata wakati mwingine tunaambiwa hata sisi watu kina baba, unamshika mtoto analialia, unamchezesha, ndio unamletea ukaribu wako sasa. Kwa hiyo hivyo hivyo katika makuzi yake sasa atakapoanza katika hii masomo ya awali ndio unakuwa nao karibu moja kwa moja. Yaani katika mafunzo haya yao wanaofanya, na ndio maana watoto wao wanasema unamuonyesha kitu fulani anachagua chagua, anagunduaje, anafanyaje katika mazingira hayo malezi ya pande zote. Alafu jinsi anapokuwa sasa. Kingine ambacho nilikuwa nafikiria ni muhimu kuwakumbusha walezi au wazazi wenzangu ni kwamba ni vyema pia watoto unapokuwa unamlea hasa ajifunze kazi za kawaida za mikono. Moja kitu ambacho huwa nawaambia wakati mwingine akili inachangamka unapokuwa unaweza kufanya mazoezi, unaweza kufanya kazi za mikono nyingi nyingi tu za nyumbani kama kufagia, kulimalima vidogo vidogo. Juzi kuna kipindi nilimtembelea rafiki yangu mmoja, ana kaeneo kakubwa kashamba. Amewanunulia watoto wake wote wadogo mabutibuti ya kuvaa, anasema wakirudi shuleni wanaingia kila mtu na shamba lake na kasehemu yake analima, wanafanya nini. Yuko hapa eneo la Kibamba hapa sio mbali. Nikasema kwa kweli haya ni malezi sahihi. Akishajifunza hivyo maana akili inachangamka, anajua kufanya kazi na nini. Na ndio maana unaweza kaenda kama watu wafanya watu wa wanaita watu gani hao vijana katika wanahitaji hao scout.
Okay.
Huwa wanajifunza vitu vingi. Sasa wakati mwingine anasema baba tulienda tumejifunza kufunga kamba, kufanya hivi, kufanya hivi. Sasa ni vitu ambavyo vya kawaida lakini ndio vinampa namna gani maarifa hasa ya kuweza kutumia mikono au akili katika kutenda sasa. Sababu wakati mwingine tukiwalaza kwamba hawezi kuosha vyombo, hawezi kufanya hiki, yani hapo ndio tunawaharibu. Maana akili kukaa sawa ni sehemu mojawapo pia ya kufanya kazi za mikono.
Sawa sawa.
Ni muhimu sana katika malezi yetu, katika umri wao wafanye hizi kazi wazizoee. Sije kwa watu fulani ndio wanawafanyia, wanasema wewe kasome tu.
Kwa mfano Dr. Sima, hebu tazama matokeo ya mwaka huu ya kidato cha 4 ambayo kuna wanafunzi walikuwa wanafanya vitu vya ajabu. Kuna waliokuwa wanaandika, wanachora katuni, kuna waliokuwa wanaandika matusi, lugha ambazo hazifai na kadhalika. Hebu unaweza ukaotea trend ya huyu mwanafunzi kimalezi. Ipo vipi? Ni mtu ambaye anafika afu mzazi wake hajishughulishi labda bila kwa sababu namzungumzia mwanafunzi anaenda anaandika katuni Kwenye mtihani tena wa taifa, sio mtihani wa taifa.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Yaani kweli ndio maana tunasema kuna uhusiano kati ya elimu na malezi. Kimsingi ndio maana nilikuwa nasema kwamba ukielimika ni mtu ambaye umestarabika na unaweza ukatoa maelekezo, unaweza ukafanya kazi vizuri, ukaelekeza wenzako vizuri katika mazingira maisha ya kawaida. Kwa hiyo unanikumbusha hata mimi wakati mwingine mdogo wangu mmoja wakati anaanza shule, wenzake anaandika, yeye anachora tu watoto anachora. Nikaja kwa gole daftari, kwa kweli nilimtandika, niseme tu kweli, nilimtandika, nikamwambia haiwezekani. Na baada ya kumtandika hakurudia tena kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo maana yake nini? Lazima uangalie ni kiasi gani huyu kijana yuko makini katika kufuatilia mambo ya elimu, sababu wewe kama mlezi unajua zaidi kuliko wewe, kuliko yeye. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana tunatakiwa wakati mwingine katika tumesema kwamba unakuwa na upole na ukaribu, lakini anapofanya vibaya lazima kwa kweli ubadilike, ulikuwa unasema unabadilika hata sura, unakuwa kama ya blue fulani, kumuonyesha kwamba hiki si ulichokipenda, ulichokifanya si kizuri, ndio maana akikataa. Kwa hiyo katika mazingira hayo hayo lazima ujue mtoto kwamba ana tabia gani. Tabia njema iendelezwe, mbaya lazima ikemewe kwa nguvu. Na ndio maana wakati mwingine tunaposema kwamba unapolea unakuwa kabisa unasema hapa sikubaliani na nakataa moja kwa moja. Na mara nyingi sasa ndio huwa tunasema kwamba katika malezi ukiona mtoto huwezi kumkemea, unaona anafanya sasa, tajua mwenyewe. Na mara nyingi hata wao ndugu zangu wanawaambia akasema sasa tutafanyaje? Mimi sielewi cha kufanya, tutafanyaje? Ambia hakuna kuna cha kufanya, sio kwamba utafanyaje, kipo cha kufanya. Mwelekeze hiki hiki sitaki, mtoto wangu hapa hii unachofanya ni kibaya. Na unakuwa kweli na unaonyesha kwamba kweli hapa haujafurahi na umekasirika. Katika mazingira ya aina hiyo sasa, na ndio maana mtoto anachokifanya sasa anaangalia mtoto hapa, mzazi hapa hapendi na kwamba anaenda si salama. Na ndio maana nilihusianisha kati ya mafundisho ya elimu ya dini pia, kwa maana ni mafundisho ya kiroho, kumjua Mwenyezi Mungu, mtu kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu na namna unavyofanya. Kwa hiyo haya mambo yana uhusiano mkubwa sana, na ndio maana tukiacha baadaye tunashangaa hata unachofanya huna uoga, unaharibu tu. Ndio maana tunazungumzia sasa baadaye nchi imeharibiwa kutokana na mazingira fulani fulani ya kutokuwa na hofu ya kufanya kwamba hiki ni kibaya. Kwa hiyo haya hayana shaka yana uhusiano, ni namna gani mtu amelelewa katika hata anapofanya hapo nyumbani. Mimi huwa naangalia tu nyumbani, hapo umekosea. Hapana, unapokaa vitu vipange vizuri kiutaratibu, sio unakaa vitu umetawanya tawanya. Katika mazingira hayo hayo unakagua. Mimi wakati mwingine huwa naambia kabisa, nikiingia naangalia hapa vitu vimekaaje. Yaani huwezi kuona kuna vitu havijakaa sawa hapa. Nauliza kitu kama hicho. Kwa hiyo ni namna kwamba umakini wako ukoje katika kila kitu unapokuwepo tu mazingira ya kawaida. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana. Kwa hiyo kuna uhusiano wala hauna shaka katika namna anavyoandaliwa kijana.
Kwa mfano
Na
mimi ni mzazi mtarajiwa na kuna wazazi wenzangu watarajiwa. Hebu niambie, wewe kama role model, mtu ambaye tunakutazama sisi vijana, najua una familia na watoto. Hebu nipe mfano ambao tunaweza nikaufuata kwa namna unavyosimamia watoto wako kielimu, kiratiba, faster faster hapa wakati namalizia.
nashukuru kwa swali hilo pia. Katika ratiba, labda nianze ratiba, na ilikuwa ni swala muhimu sana. Moja ya vitu ambao namwacha kijana au watoto wanaangalia labda kama kwenye TV zetu hizi, lakini naambia kuna program zingine nyinyi hamtaki kuziangalia. Mimi huwa na restriction kabisa.
Okay. Sawa.
Vya msingi ni taarifa za habari na vitu. Na ndio maana hata kwenye utaratibu unaambiwa umri fulani hataki kugusa vitu fulani. Kwa hiyo katika mazingira hayo hayo na pia ratiba sasa, muda wa mimi nawaruhusu kwenye taarifa habari na vitu vingine baadaye, of course na michezo kama kawaida huwezi watataka waangalie, muhimu kwa vijana wa kiume. Yeah, lakini kikubwa ni kwamba asitumie muda mwingi katika mazingira ambayo yani si endelevu kivile kwa umri wake. Yeah, kwa hiyo wakati mwingine ni vyema kuwa na ratiba ambayo unamwambia hiki bwana hapana, fanya kwa kiasi, unaacha. Na kupata hizi movies unaona anaangalia movie gani? Na kagua.
Okay.
Lazima kwa kweli ukague. Sasa ukiacha hivyo ndo baadaye unakuta of course watoto walivyo unajua nakumbuka kwamba utakuta wanajua mambo mengi kuliko kawaida. Wakifungua kompyuta tu unaona kumbe imefika wapi huyu?
Eh?
Kwa hiyo lazima uangalie, ujue kabisa anachofanya, na ndio maana hata anapocheza anacheza watoto gani na michezo gani. Kwa kweli ni muhimu, sababu sisi kama wazazi lazima kweli tuwaongoze vijana wetu kwa nia njema tu, kwamba unajua huwa wanauliza kwamba kama sisi tulisimamiwa vizuri mpaka tukafika hapa, kwa nini sisi tunashindwa kuwasimamia watoto wetu wafike hatua fulani?
Okay. Eti.
Yeah. Kwa hiyo ni jambo muhimu kujikagua kila mara na kujitathmini kwa kweli.
Sawa sawa. Sasa Dr. Sima Saidi, mwenyekiti wa Chama cha Hisabati Tanzania, si ndio?
Ndio, na ndio tutakuwa na siku ya hisabati tarehe 14 mwezi wa 3, tunajiandaa naye kuja
Sawa sawa. Sasa sana, huyu ndo ndugu yangu Dr. Said Sima. Mpaka leo ninavyokuambia anaendelea kutafuta thamani ya X. Mimi ni Samson Charles. Kwa msaada wa Mungu tutaonana tena siku ya kesho.